Master Tindwa, leo usiku kuna mechi ya ligi kuu.
Yes.
Wengi wamepa macho na masikio yao kutokana na quality ya Singida ambayo amekuja nayo msimu huu. Wenyewe wanasema wanataka ubingwa kwa namna ya performance anacheza. Leo anacheza na Yanga. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Ndani ya uwanja mchezo utakuwa mzuri, mchezo mzuri kutokana na ubora wa timu zote mbili so far. Ukiangalia Singida wanaongoza ligi pointi 22, Young Africa nafasi ya pili pointi 21, licha ya kutofautiana mchezo mmoja ambao pengine huu ndio unaotofautisha nani awe namba moja na awe namba mbili. Ni mchezo mzuri kutokana na pia quality ya wachezaji mmoja mmoja, mabenchi ya ufundi lazima uheshimu Miguel Gamondi, lakini pia Patrick Aussems wameshakuwa wazoefu katika soka la Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nataraji kuwa na mchezo mzuri Yanga versus Singida versus Yanga. Kiuchezaji nataraji kuwa na mchezo mzuri.
Wengi wana timu zingine, timu kubwa Tanzania mara nyingi wanazitafsiri Simba, Yanga na Azam. Simba na Yanga wanakaa pointi moja, kwa Azam kama ni pointi namba 2 ambayo anafikia. Wana struggle wakienda uwanja wa mikoani. Singida ametoa game yake Liti ameipeleka Amani, ambao kimsingi ni viwanja rafiki kwa timu za Simba na Yanga ambao huwa wanavipenda.
Amani sana.
Wengi wanaona ni kama wamejikaba. Wewe una maoni gani?
Kwanza kosa kubwa lililofanya Singida la kwanza ni hili, kutoa katika uwanja wa Liti kupeleka Amani. Yaani sawasawa na unamtoa samaki katika kibwawa unampeleka sasa katika bahari, na maana kwamba awe na uogeleaji mkubwa. Kumtoa Yanga kumtoa Liti kumpeleka kule, kwa sababu kiukweli kabisa Simba, Yanga, Azam wana struggle kucheza viwanja vya mkoani kwa sababu ile square ya uwanja, pitch yenyewe ya kuchezea tofauti na viwanja vya Dar es Salaam. Nazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Chamazi wa Azam Chamazi Complex, lakini pia hata uwanja wa sasa hivi uliokuja wa KMC ni moja ya viwanja vizuri katika soka letu la Tanzania. Kwa mikoani uwanja wa Liti of course una wafadhali, lakini surface yake haiwezi kufanana na viwanja hivi ambavyo Yanga, Simba na Azam huwa na training mara kwa mara na wanatumia kwa kucheza mechi. Kwa hiyo kwa timu nyingi za mikoani ninachofahamu mimi, wakicheza Simba na Yanga ile kutokuwa kwa ubora wa uwanja inawapa advantage sana kwa upande wao, angalau kuleta ushindani mkubwa. Lakini ndio maana hata wao wakija hapa katika uwanja wa aidha wa Taifa, Azam ama KMC wana struggle sana kwa sababu timu hizi zipo katika maeneo yao kujidai. Na mimi nashangaa kwa nini ilikuwa hivi, kwa sababu kwa siku za karibuni Singida wenyewe walikuwa wanalalamika kwamba mashabiki wao hawawasapoti, hawatokei viwanjani. Naona kama mechi hizi kubwa ndizo zingekuwa mechi za kuongea nao kwa uzuri kabisa kwamba hiki mnachokiona hiki kinatokana na sisi kuwepo katika ligi, na kuwepo katika ligi tunahitaji support yenu. Kama mtu support tunaweza tukasiwepo katika ligi. Hata hizi Simba na Yanga ambazo zinakuja hapa mnaziona mnazishangilia hazitokuja tena. Kwa hiyo hiyo ndio ingekuwa nafasi ya wao kuongea na mashabiki, na mashabiki pia kupata moment. Najua mshabiki, mfano mtu mwingine sio mtu wa mpira sana, lakini kwa siku amesikia Yanga imekuja, Simba imekuja, na yeye atawiwa kwenda kuangalia huo mpira. Moment atakayekuta hapa atatamani aje tena siku nyingine. Lakini sasa unamuondoa Yanga, mchezo mkubwa ambao kila mmoja anataka muone Aziz Ki, amuone Pacome, amuone Diarra, amuone Aucho, hatumuona. Alafu then unamuita mchezo dhidi ya pengine KMC ama Kagera Sugar ikija pale, ni kuwakosea mashabiki wa Singida. Lakini wakati mwingine wanasema kupanga ni kuchagua, kwa sababu wao ndio wameamua kufanya hivyo. Pengine hii inaweza ikawa boost ya mashabiki waanze kupambana kurejea viwanjani, lakini mimi ninachoona kwamba hii itaenda kupoteza kabisa trust ya Singida kwa mashabiki hao, kwa sababu kwa sasa bado wana struggle kwa maneno ya afisa habari wao kwamba hawajitokezi uwanjani. Hii ingekuwa fursa sasa ya wao kama sikukuu pale Singida kuondoa kupeleka kule, hilo la kwanza. Lakini katika ndani ya uwanja sasa wamewarahisishia Yanga kazi ya kufanya katika mchezo wa leo.
Kwa maamuzi yao waliofanya Singida, unadhani na mechi ya Simba wanaweza kufanya maamuzi hayo?
Probably kwa sababu hata nini Masanza afisa habari wa Singida amesema kwa hali hii tunafikiria hata mechi ya Simba kuitoa nje ya Singida, means mechi ya Simba nayo pengine labda tu siasa ziingie ndani, lakini nayo pia itatolewa kwa sababu hizi hizi ambazo zimetolewa. Lakini kingine mimi ninavyoangalia kingine pengine urafiki wa Yanga na Singida, pengine umeona huo mchezo kwa nini tusicheze huko kwa sababu huko hivi na hivi. Hilo nalo linachangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu Yanga na Singida wao wana vinasaba, sababu nadhani hili nalo linachangia urafiki wao uliopo ndio kuamua mechi ikachezewe katika uwanja huu ambao pengine itawapa nafuu zaidi Young Africa.
Ukiambiwa utoe asilimia za ushindi kwa Yanga, unampa asilimia ngapi na Singida unampa asilimia ngapi?
90% nampa Yanga, 10% Singida.
Kuna namna Kuna namna ya sare, mechi kutokea sare.
Inawezekana pia sare pia inaweza probably inaweza ikatokea, lakini kwa ushindi Yanga 90%, Singida 10%. Sio kama si uheshimu mchezo wa mpira wa miguu, na uheshimu mchezo wa mpira wa miguu, lakini naangalia nature na historia ya timu hizi zinapokutana. Yanga versus Singida. Binafsi sijawahi kuona katika ligi kuu timu ya Singida ikiifunga Yanga tangia timu inaitwa Mto Singida, sio Singida hii ya Masanza hii, Mto Singida ya kina Kipanya Malapa haijawahi kumfunga Yanga katika ligi kuu, mchezo wote wa ligi kuu. Kama mtu anao basi ani prove wrong kwa hili nalolisema. Lakini watu wengine wanang'ang'ana sijui oh, FA alikutoa. We don't talk about FA, tunasema katika ligi kuu. Lakini mtu mwingine anasema tu unajua mtu mwingine nje ya maiki ama tukiwa katika vibanda umiza, tukiwa wapi tunakubaliana na yote, tunazungumza lugha moja. Nafsi zetu zote zinakubali na zinaona na zinajua kweli. Lakini katika maiki public kama hivi inaonekana, alafu sio kashfa. Unajua sio kashfa. Nashangaa Yanga wanabeba hili kama kashfa, sio kashfa. Kwa mfano mimi labda uniambie Master hujawahi kupigwa na fulani, alafu mimi nikasirika kweli? Na kweli kama mtu hajawahi kunipiga, lazima mara nyingi tunapigana, mimi nampiga yeye. Why mimi nikasirike? Mimi si naona Yanga inabidi yule unalosema Yanga wa feel proud, lakini Yanga ndio wanakasirika. Hivi jiulize kwa nini Yanga wanakasirika? Ambia Yanga hawajawahi kufungwa na Singida katika mchezo wote wa ligi kuu. Yanga wao ndio wanakasirika.
Unadhani kwa nini?
Mimi ndio swala kujiuliza ukweli, kwa nini ni ukweli? Hili ninalosema mimi ni la ukweli, na hili linaambatana na pengine na vinasaba walivyokuwa navyo. Kwa hiyo wanaficha vile vinasaba, ndio maana wanaonekana wanafungwa hao kama kuna mpango fulani unafanyika. Lakini kiukweli kabisa Yanga hata kabla haijamilikiwa na wamiliki wa Singida, kabla haijamilikiwa na wamiliki wa sasa, Singida ilikuwa, Singida hajawahi kuifunga. Ndio maana nakwambia mto Singida, sio Singida hii, mto Singida. Yeye nzizo kina Kipanya Malapa wanacheza ligi kuu. Kwa hiyo ligi daraja ya kwanza, sija kuona. Kwa hiyo mtu mwingine ukimwambia kwamba Yanga wana vinasaba na Singida anakasirika. Yanga hajawahi kufungwa na Singida, tena mtu wa Yanga anakasirika. Hivi jamani, hivi ukimwambia Yanga amemfunga mara nyingi Simba anafurahi. Ukimwambia Yanga kamfunga mara nyingi Simba kupita timu yoyote, Yanga anafurahi. Ukimwambia Yanga amechukua ubingwa mara nyingi Tanzania anafurahi. Lakini ukimwambia tu Yanga hajawahi kufungwa na Singida anakasirika. Wewe find out mwenyewe why akasirike.